Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza watu wengi sana na vimetrend huko mtandaoni bwana ni kitendo cha mwanadada, huyu ni socialite kutoka pande za kule Kenya 254, anafahamika kwa jina la Vera Sidika.
Yeah, I'm curious.
Sasa huyu Vera Sidika bwana, Vera Sidika yeye ni mwanamitandao, alishawahi kuimba na nini, lakini watu wengi sana wanamfahamu kutokana na shepu ambayo yuko nayo. Yani ni bidada ambaye amejaliwa mashallah, yuko na bonge moja la shepu, yani kwenye swala la mkalio huyu dada analo. Sasa kutokana na umaarufu ambao yuko nao na muonekano ambao yuko nao, amekuwa ni kivutio kwa wanaume wengi, lakini pia hata wadada pia wenzie nao wanamkubali sana huyu dada kutokana na kwamba lifestyle ambayo anaionyesha ni lifestyle fulani hivi ya kifahari na vitu vingine kama hivyo ambavyo imekuwa ni inspiration, lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya awe noticed na kupata social media presence kubwa sana, yani kupata ule umaarufu ambao yuko nao. Sasa hivi karibuni bwana, kuna hii video ambayo imeenda viral huko Kenya ikiwa inaonyesha wanajeshi wa nchini humo Kenya wakiwa wamesimama barabarani na huyu bidada.
'Cause I'm a fraction of
Na hawa wanajeshi wengi hapa ni wa kiume na walikuwa wamesimama hapa barabarani baada ya kukutana na huyu mrembo Vera Sidika, na kikubwa ambacho kimewavutia ni shepu ambalo huyu dada yuko nalo, na wengi wakawa wamesogea naye karibu wakiwa wameshika mpaka silaha, lakini sio kwa ubaya, ni kwa wema tu, ni kwamba wamevutiwa na kufurahishwa na shepu ya huyu bidada Vera Sidika. Kwa hiyo wakamsogelea pale kwa ajili ya kupiga naye picha. Kwa hiyo wanajeshi wengi sana huko Kenya wamejisogeza kwa Vera Sidika hapo kwa lengo la kupata picha. Kitu ambacho kimewaacha hoi na kuwafurahisha watu wengi sana huko mitandaoni. Na huyu Vera of course amepiga nao picha kistaarabu tu kinyamwezi, na pia alikuwa akifanya mambo yake kama unavyoelewa, ni bidada mwenye mshepu. Kwa hiyo mshepu wake alikuwa anautikisa kweli kweli, ukizingatia kwamba alikuwa amevaa dera. So peji mbalimbali huko Kenya na hapa Tanzania ni kwamba zimeripoti kuhusiana na hili tukio la kuonekana Vera Sidika akiwa yuko barabarani hapo amesimamishwa na hawa wanajeshi wakiwa wameshika silaha, lakini walikuwa wanachokitaka kwa Vera ilikuwa tu ni kupiga naye picha basi, na of course wamepata hizo picha na hizi video pia zimerekodiwa na zimeenda viral kweli kweli mitandaoni.
Thunder won't even let us reach tomorrow.
Kwa hiyo peji mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna peji wameandika kwamba bwana, wanajeshi wamepiga picha na shepu ya Vera Sidika. Lakini pia hapa peji nyingine hii hapa wameandika kwamba bwana, wanajeshi wamepagawa na umbo la Vera. Unaambiwa kwamba bwana, moja kati ya tukio ambalo limeshangaza watu wengi mitandaoni limetokea baada ya wanajeshi wa nchi ya Kenya kupagawa na mrembo Vera Sidika kutokana na urembo au umbo ambao yuko nalo na kuanza kupiga naye picha. Wadau wanakuambia kwamba boys will remain be boys wherever dressed in or uniform or color or some things don't change. Wakiwa wanamaanisha kwamba bwana, wanaume watabaki kuwa wanaume tu hata kama wakiwa wamevaa jezi gani au sare zipi, hata kama wakiwa wana rangi gani, kuna baadhi ya vitu vya kiume huwaga havibadiliki.
Like you.
Unaambiwa kwamba mtoto wa kiume bwana, hata kama iweje lazima appreciate mdada mrembo. Yani mdada akiwa mrembo, mtoto wa kiume lazima appreciate kwamba okay, binti mzuri au binti yuko na shepu mashallah. Na hicho ndicho ambacho kimejidhihirisha katika hii video ambayo imeonekana huko mtandaoni ikiwa inamuonyesha mrembo huyo Vera Sidika akiwa na hao wa baba ambao ni maaskari huko Kenya. Ye mwenyewe Vera anasema kwamba our road trip turned to self trip. Ameandika hivyo Vera kupitia ukurasa wake wa Instagram mara tu baada ya kuposti hiyo video akiwa yuko na hao maaskari huko barabarani. Maana hii video pia tumepita kwenye peji ya Queen Bosset ambayo ndo peji yake ya Instagram, huyu Vera ameiposti hapo na kuandika hayo maneno.
We got a long ride ahead.
So huku Bongo, sorry, hiyo ilikuwa ni baadhi ya peji za Bongo pia zimeripoti hivyo kama nilivyokusomea. Kwa mfano kuna peji nyingine hapa ameandika kwamba okay, wameandika the same, lakini pia naweza nikakwambia hapa jinsi ambavyo Wakenya wenyewe walivyo ripoti kuhusiana na hiki ambacho kimetokea.
There. Feel adventurous, embrace the pain when I'm with you.
Hii hapa ni page ya Nairobi Gossip ambayo ni moja kati ya peji kubwa kabisa za udaku pale Kenya 254. Wameandika kwamba police in Lodwar excited to take pictures with socialite Vera Sidika, wakiwa wanamaanisha kwamba bwana, maaskari polisi huko Lodwar ni kwamba walikuwa very excited, yani walikuwa na furaha kubwa sana kupata nafasi ya kupiga picha na mrembo Vera Sidika. Alafu hapa chini wakaandika the same. Sasa Wakenya wenyewe wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea, ambapo hapa kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, unaingia online unapata baba yako akisema piga piga, nimesetiwa. Yani akiwa anamaanisha kwamba unaingia online unakuta baba yako ambaye ni mwanajeshi yuko hapo na Vera Sidika, na yeye pia anaomba watu wampige naye picha.
Halfway there, we're keeping focus on that.
Kuna mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, kiukweli next maandamano Vera Sidika tunamweka frontline, tumeshajua dawa yao.
Maybe the sun.
Wakenya wanakwambia kwamba katika maandamano yao huko Kenya next time watamweka Vera Sidika mbele kabisa, kwa sababu wameishajua dawa ya hawa maaskari wao huko Kenya ni Vera.
We are gonna run the night.
Kuna mwingine amesema kwamba bwana, hawa wengine hapa ni baba wa mtu kabisa, unamkuta anafanya vitu kama hivi. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, hawa wakirudi kambi wawekewe chakula na mafuta. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwa hiki walichokifanya hawa wanajeshi bwana huko Kenya inaonyesha kwamba mtu anaweza akapitisha hata madawa bila wao kuwa na habari, mradi tu ukiwatangulizia Vera mbele.
Feel adventurous.
Kuna mdau mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, hapo ni polisi akilinda mali na raia sorry, ameandika kwamba polisi akilinda raia na mali yake.
Now we are one, and like you.
Mambo hayo. So comment ni nyingi. Kuna mtu amesema bwana, makalio anayo na kiukweli anajua kuwachanganya wanaume.
I wanna
Kuna mwingine amesema kwamba bwana, hawa ni mabwana wa watu kabisa, wamekomaa hapo kupiga picha na makalio ya huyu dada.
See the world.
Kuna mwingine amesema kwamba bwana, siwezi kuimagine hali za wake zao hawa wababa huko nyumbani wako na hali gani sasa hivi kwa hiki ambacho wanachokifanya. Yaani huyu anafikiria kwamba je, wake za hawa wababa ambao ni maaskari hapo barabarani wanavyohangaika kupiga picha na Vera huko nyumbani wake zao sijui wana hali gani wakiiona hiyo video. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.